We have Rose Muhando.
Na tutakuwa na Rose Muhando kama unavyoona kwenye matangazo, atakuwepo akiimba, atakuwa mmoja wa waimbaji, yeye ndio top.
She will be singing.
You know, Africa has been on our heart.
Unajua Afrika imekuwa kwenye mioyo yetu.
The entire continent of Africa has been on our heart.
Continent lote la Afrika limekuwa katika mioyo yetu.
And as my spiritual father, Evangelist Reinhard Bonnke, used to say,
Na kama baba yangu wa kiroho mwinjilisti Bonnke alivyokuwa akizoea kusema
in the early days of his ministry,
katika siku zake za mwanzo za huduma yake, Bwana alimpa
the Lord gave him an incredible vision
maono makubwa,
where he saw the map of Africa washed in the blood of Jesus.
Amen.
akaona ramani ya Afrika inaoshwa kwa damu ya Yesu.
Well, he is now in glory,
Amen.
Sasa yuko katika utukufu.
and we feel the weight of the baton he's left behind for us to pick up and run with that vision of a blood-washed Africa.
Na tunajisikia mzigo wa lile joho alilotuachia wa kuona Afrika inaoshwa kwa damu ya Yesu.
And so every time I grab a microphone at a great crusade event,
Na kila wakati ninapokamata microphone kirongaronga kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili,
the weight of responsibility that I feel,
mzigo wa wajibu ninaouhisi,
knowing that maybe it's the last, maybe it's the first and the last time someone will ever hear the gospel being proclaimed.
nakuwa najihisi kana kwamba kuna mtu hapa anasikia aidha mara ya kwanza au mara ya mwisho kusikia habari njema ya Injili.
And in the midst of these massive crowds that come out to our crusade events,
Na kwa kadiri ya wingi wa watu wanaokuja katika kila mikutano yetu,
I never know who the next evangelist Reinhard Bonnke will be.
na sijui ni mwinjilisi gani Bonnke ni mwinjilisi gani kama Bonnke ambaye atakuwa baada ya,
Who's in the crowd that will be the next Bishop Victor,
ni nani kwenye kusanyiko atakuwa Askofu Victor,
the next leaders in Tanzania,
ya kiongozi fulani katika taifa la Tanzania,
government officials,
viongozi wa serikali, wafanyabiashara, madaktari,
business owners, doctors, judges, political officials.
viongozi wa kisiasa wako huko kwenye kusanyiko ambapo tutakuwa tunahubiri.
And so I take it very, very seriously.
Hiyo nachukua kwa umuhimu mkubwa sana ninapohudumia watu.
I have such a passion, a longing, a burning desire
Nina mzigo, nina kuugua kwingi ambako kuko ndani mwangu ambako natamani
to see a city shaken by the power of God.
Amen.
kuona mji unatikiswa na nguvu ya Mungu.
I believe the glory of the Lord will overwhelm the entire city of Dar es Salaam.
Ninaamini utukufu wa Mungu unaenda kukumbatia mji wote wa Dar es Salaam.
And our team, along with you guys,
Na timu yangu pamoja na nyinyi wapendwa,
our team back home,
na timu iliyoko kule nyumbani,
we have been standing together in unity,
tumekuwa tukisimama pamoja katika umoja,
standing together in faith,
tumesimama pamoja katika imani,
knowing
tukijua
that this weekend will forever mark the hearts and lives of everyone that comes.
katika hizi siku chache, katika wiki hii tutaweka alama katika mioyo ya watu wote watakaokuja katika mkutano.
So we are excited.
Amen.
Kwa hiyo tuna msisimko mkubwa.
I wish the crusade was starting tonight.
Natamani mkutano ungeanza leo.
I'm like a lion caged.
Niko kama simba ambaye anataka kutoka kwenye uzio ili niweze kushambulia.
I'll loose him and let him go.
Yeah, mwachie ili aende.
I want to see God move in this city.
Hallelujah.
Yes.
Natamani kuona Mungu anatembea katika mji.